أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
غشاوة الغواية، ونصلي ونسلم على من أرسلته شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد من يومنا هذا إلى يوم الدين. أما بعد، فأوصيكم عباد الله ونفسي أولا بتقوى الله، فقد فاز المتقون. يقول الله سبحانه وتعالى: يا بني آدم قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم وريشا ولباس التقوى ذلك خير. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم لما فيه من الآيات والذكر الحكيم. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na tazkia Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ninawahusieni nyie pamoja na kuiasa nafsi yangu juu ya suala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakuna mafanikio katika maisha tulonayo bali ni kumwogopa vilivyo Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha al-ahibba, ndugu zangu, khutba yetu ya leo itazungumzia suala muhimu sana, itazungumzia kiungo muhimu sana. Kiungo hicho kama kitakuwa salama, basi viungo vyote na mwili kwa ujumla utakuwa salama. Alqalbu mawdhi'u nadhari llahi ta'ala. Leo hutuba yetu ipo hapo, ani moyo ndipo mahala anapopatizama Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala haangalii shakhsia yangu ya kanzu, kofia na vinginevyo, la. Alqalbu mawdhi'u nadhari llahi ta'ala. Ikiwa moyo utakuwa salama, basi hata matendo ya mtu yatakuwa salama. Lakini ikiwa moyo utakuwa mchafu, matendo ya mtu pia yatakuwa machafu, ingawa muonekano wake wa nje utakuwa ni mzuri. Ndugu zangu, anasema shekhe, ashraf ma fil insani qalbu, kitu kitukufu kilichopo kwenye mwili wa mwanadamu ni moyo wake. Katika viungo Alivyonavyo mwanadamu, hakuna kiungo kitukufu kama moyo. Sasa ikiwa moyo ni kiungo kitukufu, fahuwa mahallu nadhari llahi subhanahu wa ta'ala, moyo ndipo mahala anapopatizama Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam siku moja anawaambia masahaba, hadithi iliyopokewa na Abi Huraira, inna Allaha la yanzuru ila suwarikum, Mwenyezi Mungu haangalii sura zenu, Allah haangalii miili yenu, lakini Allah subhanahu wa ta'ala yanzuru ila qulubikum wa a'malikum, Mwenyezi Mungu anaangalia nyoyo zenu na matendo yenu yanaafikiana na mioyo yenu. Ayuha almuslimun, leo Waislamu wengi sisi tunaswali lakini hatujaacha unafiki. Waislamu tunaswali hatujaacha maasia. Kwa nini? Inaonekana mioyo yetu bado haijawa bora, kwa sababu ndipo mahala panapoangaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Msemaji mmoja anasema katika ulamaa kwamba kule kufaa viungo, salahu ljawarihi, kufaa viungo vya mtu vikawa vizuri, bisalahi lqalbi, ni kwa sababu ya moyo wake kuwa mzuri. Kila unapomuona mtu matendo yake ni mazuri, anaswali na swala inamuathiri, anaswali hana unafiki, anaswali hana hasadi na mtu, elewa moyo wake umekaa sawasawa. Ayuha almuslimun, tutengenezeni nyoyo zetu. Bila moyo kuwa salama, ibada unayoifanya haitokuwa na natija njema mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha almuslimun, fa inna zinata dhahiri maa fasadi dakhili la tughni shay'a, hakika muonekano wa nje kuwa mzuri pamoja na moyo kuwa mchafu haisaidii chochote mtu kuwa bora. Fa inna zinata dhahiri ma fasadi lqalbi la tughni shay'a. Unaweza kuwa umevaa vizuri, alhamdulillah, hatukatazi watu kuvaa vizuri, lakini ukiona neema ya mtu unaumwa, ukiona mtu ana maendeleo unachukia, mtu ana maisha mazuri unaumwa. Elewa wewe moyo wako haujafikia kwenye daraja aliyoitaka Mwenyezi Mungu na Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ayuha almuslimun, inna Allaha subhanahu hakika Allah subhanahu wa ta'ala qad anzala libasaini, Allah ameteremsha mavazi mawili kama tulivyoeleza kwenye aya ya kwanza tuliyoisoma. Tunataka kutoa maana yake. Allah anasema ya bani Adam, enyi watoto wa Adam alayhi salam, qad anzalna ilaykum, hakika tumekuteremshieni nyinyi libasan, mavazi, yuwari sawatikum, yanayoweza kusitiri tupu zenu, nguo, lakini warisha na manyoya ya wanyama tumewapeni ili msitiri nyuti zenu. Lakini Allah mwisho analeta natijatun salibatun mujaba akisema walibasu taqwa, vazi la mcha Mungu, dhalika khairun, hilo ndiyo bora kuliko vazi la muonekano wa kawaida. Ilipotaja taqwa hapa, umetajwa moyo moja kwa moja. Hawezi kuwa mtu mcha Mungu na hali ya kuwa moyo wake mchafu. Ayuha almuslimun, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja aliwaambia masahaba, ala, eleweni na mfahamu wanafunzi wangu, inna fil jasadi, wa fi riwaya wa inna fil jasadi Mwanadamu mudghatan, kuna kipande cha nyama. Alimamu Bukhari ameweka hadithi hii kwenye kitabu chake, lakini Ibn Hajar al-Asqalani amekuja kuchambua kwa nini Mtume alitumia ibara na tamko mudgha kuonesha moyo ni kitu kidogo kinafanana na tonge ya ugali. Moyo ni kitu kidogo sana, ndiyo maana Mtume alisema mudgha. Hakika mwilini kuna kipande cha nyama, idha salahat, idha saluhat, pindi kikifaa kikiwa kizuri, salaha aljasadu kullu, mwili wote unakuwa safi. Mtume anawaambia maswahaba, hicho kitu kikiwa safi kizuri, basi mwili wote unakuwa salama. Wa idha fasadat, na pindi kikiharibika, fasada aljasadu kullu, mwili wote unaharibika na unakuwa mbaya. Maswahaba wa Nabii Muhammad hawakuelewa bwana mkubwa anamaanisha nini, akawaambia ala wa hiya alqalbu, nao ni moyo. Moyo utakapokuwa salama, huwezi kumdhuru Muislamu mwenzako wala binadamu mwenzako. Moyo utakapokuwa salama, huwezi kukaa kuchukia neema ya mwenzako aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume Muhammad maneno mengi amezungumza hadithi, lakini mpaka uwe na uwezo mkubwa ndio umuelewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mathalan, Mtume alisema Muislamu wa kweli ni yule ambaye viungo vyake vinasalimika na Waislamu. Ani Muislamu wa kweli ni yule ambaye mkono wake unasalimika kumdhuru mwenzake. Muislamu wa kweli ni yule ambaye ulimi wake hauwezi kumsengenya Muislamu mwenzake. Ukizama kwenye bahthi utagundua ni moyo ulio salama ndio hauwezi kuyafanya haya. Lakini ikiwa una swali na moyo umebeba chuki na mtu, una hasad na neema za watu, bado ibada yako itakuwa ni ya muonekano wa nje, lakini ndani ya mwili kunakuwa hakuna usahihi wa moyo ulionao. Ayuha almuslimun, hotuba yetu ya leo tumeona tuguse moyo. Kwa nini tunalazimisha moyo utengenezwe? Kwa sababu alqalbu mawdhi'u nadhari llahi ta'ala, moyo ndipo mahala anapotizama Mwenyezi Mungu mtukufu. Ndugu zangu, hapa kumetajwa mavazi mawili. Kwanza kuna vazi la nguo, lakini mwisho Allah subhanahu wa ta'ala ametaja vazi la takwa. Ulama wanasema vazi la nje linamtengeneza mtu kuwa ni mwanadamu aliye na maadili mazuri, lakini vazi la ndani ya moyo linamtengeneza mtu kuwa ana alaka, ana mahusiano na Allah, lakini pia kwa ule moyo kuwa mzuri, Mwenyezi Mungu anamfanya mtu yule anakubalika kwa viumbe vyake. Ayuha almuslimun, tutengenezeni nyoyo zetu. Ukiona moyo unachukia neema ya mtu, elewa moyo wako hauko salama. Ukiona moyo unamchukia mwanadamu yeyote aliye na kitu ambacho wewe huna, jua moyo wako bado hauko salama. Kwa nini? Fa inna zinata dhahiri, hakika pambo la nje, maa fasadi dakhili, pamoja na ndani ya moyo kuwa hovyo, la tughni shay'a, hakusaidii kitu chochote. Faqad qultu ma qultu fa in ahsantu fa min Allah.
فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين. ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتبه وكانت من القانتين.
الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.